Niambie.
Ushindi mkubwa kuwahi kutokea kwenye CRDB Bank Federation. Young Africans mmemfunga mtu goli 8. Huyu mtoto kwa nini mmempa dozi ambayo haimstahili?
Msemaji wao kawaponza. Yaani katika watu ambao waliwaingiza chocho ili chama la wana Stand United ni msemaji wao, sijui katamba sana, sijui hawachezi FC tunaenda kucheza nao. Sasa hawachezi FC ndio wamecheza hivi. Tungekuwa tunacheza ingekuwaje? Tumewapa dozi ambayo msemaji wao aliitaka, na ni dozi pengine ingeweza kuwa 7, 8, 9, 10, lakini tumeamua tu kuishia hapo kwenye 8-1. Tulikuwa tumewaandalia dozi zaidi ya goli 10. Yaani wawashukuru sana defenders wao na goalkeeper wao. Kuna michomo ya Aziz Ki alikuwa anaichukua, lakini mwisho wa siku unazuia ngapi, unafungwa ngapi? Wamefungwa 8-1. She, kuna kupigwa afu kuna kufungwa. Wao tumewapiga kweli kweli.
Mwapiga kisa msemaji tu.
Tumewapiga kweli kweli. Na sasa usichokifahamu wewe, Yanga na Stand United ni mahasimu tokea zamani. Yaani zamani tulikuwa tukisikia Yanga tunaenda kucheza Shinyanga na Stand United, tunajua hiyo mechi haiishi bila ngumi. Kwa hiyo kwenye uwanja wetu hapa nyumbani tumewafunga goli 8. Sasa kukutana nao huko ni majaliwa. Maana nikiwachungulia hivi kwenye championship siwaoni kama wanaweza wakafua dafu mbele ya Mbeya City, Mtibwa na wale nane wako nafasi ya 4 sasa hizi. Kwa hiyo najua tu hawa no way tutaweza kukutana nao kwa sababu washamalizana kwenye msimu unaokuja labda kwenye FA, lakini tumewapa chuma 8 kwa sababu ya maneno ya msemaji wao.
JKT Tanzania ndio mpinzani ambaye mnakwenda kukutana naye nusu fainali.
Na tunamnaye kweli kweli.
Hamu mnakuja nayo kwa nini? Na JKT mlishindwa kupata matokeo pale, mlitoa sare ya bila bila kwao wakatamba sana.
Kwa sababu Pamba angefungwa jana na JKT. Unajua Yanga akicheza na Pamba siku hizi wanasema ni matawi. Kwa hiyo nilikuwa nawataka JKT kwanza, nimedraw nao. Cha pili nilikuwa nawataka kuwaonyesha kwamba Yanga tulidraw bahati mbaya lakini tunakwali. Kwa hiyo watachagua wenyewe, kipigwe KMC, kipigwe Isamuyo au kipigwe neutral ground, lakini haya magoli 8 yagawe kwa mawili ndo magoli ambayo tutamfunga JKT. Yanga kwenda finali ni jambo la lazima she, wala sio jambo la hiari, ni lazima Yanga twende finali ya CRDB Federation Cup. Na simuoni mpinzani yoyote wa kutupa challenge, kwa sababu kama Azam hayupo kwenye mashindano, Yanga hatuwezi tukateswa na mtu mwingine yoyote yule, kwa sababu hao wengine tushazoea kujipigia tu. Ni mwendo tu wa Yanga kuvanue waio waio dodi dodi. Umemwona Master Key?
Mapenzi ya dhati kwa Saidi yametokana na nini? Anaokota bwana yule bwana Side anaendelea kuokota. Wanayanga mmefurahishwa na namna ambavyo anacheza ama mmefurahishwa na wanayanga walivyokuwa na mapenzi ya dhati na wachezaji wadogo
Saidi katufurahisha kwa sababu ndio mchezaji pekee alikuwa anacheza uwanjani, jezi yake ina jina. Yaani kama ulikuwa unafanya uchunguzi, jezi ya Saidi pekee ndio ilikuwa ina jina katika wachezaji wa Stand United.
pekee?
Kwa hiyo tumempa maokoto yake kwa sababu kuna namna tu amepambania team, then tumewafunga sawa 8, lakini Saidi kuna namna tu ametufurahisha. That's why tumemuokotesha.
Aziz Ki kafunga goli 4. Pengine alikuwa anasemwa kama uwezo wake umepungua, maneno yalikuwa mengi kuwa nafasi kwenye kikosi chenu imekuwa ndogo. Vipi? Goli 4 zinaweza zikamrudisha Aziz Ki kwenye kilele cha mafanikio kama ambavyo msimu uliopita?
Master Key ni Master Key siku zote. Azizi hata utamsema vipi, akiingia uwanjani atakupa kitu bora ndani ya kiwanja. Kwa hiyo wanaomsema Azizi sijui amenenepa, sijui Azizi amefanya nini, Azizi dakika 4-5 uwanjani anakujibu. Yaani anaweza, yani wanasemaga ni bora Aziz Ki aliyenenepa mpaka anashindwa kutembea awe uwanjani kuliko Mutale ambaye amekondeana lakini kuja uwanjani kucheza. Unavyomuona Aziz Ki, yani Azizi sio tu miguu inacheza, na akili pia inacheza. Kwa hiyo tunawapongeza chama la wana kwa sababu walikuwa wameandaliwa dozi ya goli 10 lakini wamefungwa goli 8. Sasa tunaenda kujiandaa dhidi ya nusu finali huyo mpinzani JKT Tanzania. Juzi nilikuwa naona watu wanashangilia hapa kuwafunga wanakoma kumwanya Mbeya City. Jana nikakaa nikatafakari, nikaja nikagundua walikuwa wana haki ya kushangilia.
Kwa nini?
Simba alikuwa anashangilia kuwafunga Mbeya City na kwenda nusu finali kwa sababu ndio watu ambao hata msimu jana alishindwa kwenda. Msimu jana robo finali like Tanganyika dhidi ya Mashujaa kwenye penalty mnyama ameaga mashindano. Kwa hiyo ushindi wao wa juzi walikuwa wana haki pia kushangilia kwa sababu kwenye mashindano kwenda nusu finali ilikuwa ngumu kweli kweli.
Mnaiona sasa Simba na Yanga inakutana kwenye dabi kwenye hatua ya nusu ya fainali.
Na tuna furaha kweli kweli na tunawaomba hawa watu wasitukimbie. Singida, umoja wa timu za GSM, tutakaa chini tutamuomba Singida amwachie Simba aje finali.
Umoja?
Umoja wa timu za GSM.
Kumbe umoja huo upo hausemwi.
Sasa kwani wewe uone wanavaa GSM na sisi tunavaa GSM? Au wewe unachotaka kukifikiria kichwani hicho sisi ndo hatukitaki. Lakini ule ni umoja wa timu za GSM. Tutakaa tutamuomba Singida Black Stars amwachie Simba aje. Na uzuri wa haya mashindano bwana, Mai akimbii. Kwa sababu Mai naamini kwanza ataitoa timu da Ataipeleka mkoani kwa ajili ya fainali. Sasa atakuwa ni mtu wa ovyo sana Mai kama atapeleka timu mkoani awalipie wachezaji ndege, alafu alete mbuzi kwanza uwanjani au akimbie mechi. Kwa hiyo Mai swala la kufungwa liko pale pale na atafungwa tu.
Kevo
Mtawazuia kufanya mazoezi sasa, ndio maana mnasema wanakimbia.
Sasa tutakutana kwenye neutral ground she. Kikubwa tu Singida asikubali kumfunga Simba, amwache Simba aje, then sisi tutakutana naye Simba finali. Tunamnaye
Kuna haja ya kuendelea kusalia Young Africans kwa performance aliyoonyesha leo hii.
nani?
Clatous Chota Chama.
Chama.
Clatous Chota Chama hata kama asingecheza leo bado, yani hata Chama angemaliza msimu huu Yanga hana hata goli. Ni mpumbavu tu atamkataa Chama kwenye timu yake. Wale Simba unawaona sijui mnawasifia sijui wameenda nusu finali. Wakikutana na mtu kama Chama kwenye timu yao, Simba sasa hizi walikuwa wameenda finali sio kwa penalty, nusu finali wangeenda hata kwa magoli 6. Wewe unaona magoli anayoyafunga akiwa na utulivu kwenye box. Kwa hiyo Chama aendelee tu kuwa Yanga. Yaani Chama ni mchezaji bora muda wote kwenye moment yote na kwenye hizi hatua ambazo tumeenda nusu finali na finali, namuona Chama akienda kufanya jambo la kuwashtua watu na kuwaaminisha watu kwamba hajashindwa Yanga. Na nakuachia homework. Mnasema wote na mnakubaliana kwamba Chama sijui Yanga hajang'ara. Leo mkifika majumbani kwenu, tafuteni takwimu muangalie Chama mpaka sasa hizi amefunga magoli mangapi ndani ya kikosi cha Yanga. Alafu Simba angalia wachezaji gani watakuwa wamemzidi Chama kwa magoli. Utawapata ni wawili au watatu. Sasa unasema vipi Chama amefeli? Kwa sababu magoli mawili ya leo ya Chama, ukichukua assist na goli zake tokea amekuja Yanga, utakuja kuniambia Chama sio mchezaji wa kawaida. Pengine ni Stephane Aziz Ki, Prince Dube na Clement Mzize peke yake wanayemzidi Chama. Wanaofuatia kina Pacome labda wanalingana, lakini Chama ni mchezaji bora na tunatamani kuendelea naye kuwa kwenye kikosi kwa sababu bado ana kitu cha kuonyesha ndani ya kikosi cha Yanga.
Kevo, licha ya kushinda 8, kuna baadhi ya wachezaji kwenye mitandao huko wamekuwa wanaandalitiwa. Djigui Diarra ni kama wanasema amepungua ubora, hivyo hivyo Bakari Nondo Mwamnyeto anasema hastahili kuwa kwenye kikosi cha Young Africans hata backup. Hii ni kweli?
Binafsi kwa leo mimi siwezi nikamlaumu Djigui Diarra kwa sababu goli la namna ile goalkeeper yote anafungwa. Tumetoka kumuona Andres Onana anafungwa ile goli last week. Kwa hiyo nadhani Bakari alifanya mistake ya kimpira, kitu ambacho kilipelekea kidogo Yanga kuconcede goli. Japokuwa pia Bakari huwezi ukasema ni beki wa hovyo kwa sababu ndo beki ambaye ametupa Yanga makombe mara tatu mfululizo. Sasa unamkataa vipi kwenye mechi mbili tatu ambazo amekosa performance? Class is permanent, form is temporary. Bakari anaweza akawa kweli hana hiyo form, lakini class yake tunaifahamu. Kwa hiyo anarudi kwenye kiwanja cha mazoezi na makocha wa Yanga watamuelekeza namna ya kufanya, then atarudi kwenye ubora wake Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mupo karibu kuyaregesha makombe yenu mawili ambayo mliyachukua msimu uliopita kwa maana ya NBC na ili la CRDB. Unawaambia nini sasa wale wote ambao wanahisi Young Africans ataacha alama au atashindwa kurudisha vikombe vile ambavyo amevitawala msimu uliopita, eti kisa wanasema Simba Sports Club yuko bora hivi sasa?
Hapana, Young Africans ya msimu huu ni bora kuliko hata ya msimu jana. Msimu jana tulikosa ngao ya jamii, msimu huu katika makombe ambayo unayaongelea wewe Yanga tumekutana tulioshindania ya hapa ndani domestically. Yanga tumeshachukua kombe. Wewe utasema ngao sio kombe, lakini ile ni tournament na timu zaidi ya mbili. Tumechukua ngao. This time tunaenda tena muungano, muungano tutalichukua, tutarudi kumalizia ligi kuu ya NBC tutachukua, tutaenda kucheza mpaka finali ya FA na tutachukua kombe. Kwa hiyo sasa ukisema Yanga imefeli, kwa sababu Yanga msimu jana na msimu huu domestically, msimu huu bado tayari Yanga imeonyesha uhai. Magoli tuliyoyafunga mpaka msimu huu na zile tano za msimu jana, msimu huu tuna magoli mengi. Yanga ya msimu jana ikuchukua ngao ya jamii, Yanga ya msimu huu inachukua ngao ya jamii. Yanga ya msimu jana haijawahi kushinda 8-1 FA, Yanga ya msimu huu imeshinda 8-1. Kwa hiyo usikae tu ukaanza kuropoka sijui ukasema sijui vipi vipi. Yanga lazima tutachukua makombe yote sasa hizi ambayo tunayashiriki. Yote lazima tutachukua. Shukrani sana.
Ndo maana yake.